Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia saa kama hii kuwa fi baitin min buyutihi, katika nyumba katika nyumba zake. Na nyumba za Mwenyezi Mungu zina kazi maalum, kazi ambayo si maoni yangu wala maoni yako, ila ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyobainisha katika surati An-Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Mawili haya Mola ayatangaza kwamba ndio yanayotakikanwa yawe katika nyumba kama hizi. Fi buyutin adhina Allahu an turfa, nyumba ambazo Mola ametoa idhini, Mola ametoa ruhusa, an turfaa, zifanyiwe rafi. Na hii an turfa, ulama watuambia kuna arrafu alhissiyu warrafu almanawiyu. Rafu hissi ni hii kujengwa, na kule unakokwenda ukiangalia msikiti huu washinda ule, ule washinda ule, wa hakadha. Pengine mnara saa nyingine katika msikiti fulani hujenga misikiti fulani mahala pengine, mnara tu peke yake. Hiyo an turfa raf'an hissiya, ni raf'un hissi. Lakini kuna arrafu almanawi, rafi ya kimaana. Rafi ya kimaana ndio haya tunayofanya, kuswali, hadha raf'un ma'nawi, kupeana nasaha, hadha raf'un ma'nawi, na kufanya mengi ambayo yafaa kufanywa katika misikiti, na yote yaingia katika arrafu almanawi. Na ndio Daktari Yusuf al-Qaradawi katika kitabu chake Al-Ibadatu fil Islam alipozungumzia misikiti, kuna taabiri moja raqi ya juu kabisa aloishiria aliposema almasajidu barlamanun fil Islam, misikiti ni parliament katika Uislamu, bunge. Ikiwa kuna mabunge katika kila nchi, kuna ikulu katika kila nchi, basi misikiti ndio parliament katika Uislamu. Watu wakaa wakashauriana mambo ya kidini, wakashauriana mambo ambayo kwamba ni ya kimaendeleo. Haya yote yafanywa katika misikiti. Kwa hiyo hii yaitwa arrafu almanawi, rafu ya kimaana, na ndiyo almaqsudu bidhat. Almaqsudu bidhat, ilokusudiwa hasa kwa misikiti ni arrafu almanawi kuliko arrafu alhissi, sababu arrafu alhissi ni kujenga. Lau mahala kulikuwa na msikiti, msikiti ule umevunjika, pale mahala hubakia na hukumu ya msikiti, hata kama ile jengo haliko tena, pamenuiliwa kuwa msikiti, haujajengwa, kuna hukumu. Kwa hiyo arrafu almaanawi ina dori kubwa katika msikiti, ikiwemo hili ambalo kwamba sasa hivi twalitekeleza la kupeana nasaha na kukumbushana. Tumuomba Mwenyezi Mungu, wa huwa akramu man su'il wa awsa man jada bil ataya, bora mwenye kuombwa ni yeye na bora mwenye kutoa vipawa ni yeye. Atupe amani katika nchi yetu, atupe amani katika dunia kulia, dunia nzima tuwe na amani, tuwe na istiqrar, tuwe na utulivu, tuwe na hali nzuri na mwelekeo ambao ni mzuri. Dakika chache hizi nataka kuizungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyopokea alimamu Muslim katika sahihi yake, Muslim ibn al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi na maimamu wengine waliopokea hadithi hiyo. Mtume alayhi salatu wassalam asema, inna al-islama badaa ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghurabai. Inna al-islama, hakika huu Uislamu, badaa, ulianza, ghariban, ikiwa ni kitu kigeni, watu hawakitambui.
Baada ya gharibu, ulianza Uislamu ni mgeni, watu hawaufahamu, watu hawautambui, umefundisha watu nini imani, mpaka watu wa Uislamu wakaukundulia zifua zao na wakapata saada ya milele. Na ukisoma Qur'ani utaona qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Sayyiduna Ibrahim mola wake alimwambia aslim. Neno aslim ndio ndani kumekuja alislam, masdar ya aslama. Sayyidina Ibrahim ambaye mola wake aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Wawassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Soma kwa makini uangalie kwenye Qur'ani, Uislamu haukutajwa katika fatara ya Mtume Muhammad. Nyuma huko Sayyiduna Yusuf alimwomba Mwenyezi Mungu, rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirati tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Sayyidina Yusuf amwambia Mola, tawaffani muslima, tawaffani muslima. Ukimwangalia Balqis katika sura An-Naml utaona nayo wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Sasa wewe soma Qur'ani kisha ujiulize, sasa kumbe Uislamu uko tangu nyuma au ulianza na Mtume Muhammad? Kisha uzirejee hizi aya ambazo zimetaja Uislamu kabla ya Mtume Muhammad, kisha uangalie nini maana yake, zina maana gani aya hizi. Na Alimamu Suyuti rahmatullahi alayhi ana kitabu ambacho ameyatatua kwa uzuri masala haya. Uislamu ulianza na Mtume Muhammad au Uislamu ilikuwa kabla ya Mtume Muhammad huko? Na tukisoma Qur'ani tutaona hivyo, wa aslamtu zimejaa ndani ya Qur'ani, tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin, shawahid na ambazo kwamba tumetaja ni chache kuliko zimebakia. Ukisoma Qur'ani kwa upelelezi na ukaangalia utaona Mtume alayhi salam, na utarudi Uislamu uwe ni mgeni kama baada kama namna ulivyoanza. Hii ni katika Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni alimul ghaib kumfungulia mtume baadhi ya milango ya ghaib. Kuna kitu ghaib na ghaib, ulama akiwemo Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi wameigawanya kwenye sehemu mbili, alghaibu almutlaq walghaibu nisbi. Kuna ghaibu mutlaq na kuna ghaib nisbi, nisba fulani tu. Alghaibu nisbi ni kama mimi sahihi hapa, katika nyinyi nyote mlioko hamjui ndani ya mifuko yangu nimetia nini. Hakuna mwenye kujua ndani ya mifuko yangu huko kuna nini na huko kuna nini. Kwa hiyo ni ghaibu kwenu, lakini kwangu si ghaibu. Mimi ndio nilopanga hiki nikiweke huku na hiki nikitie huku, si ghaibu kwangu. Ninajua mfuko huku kuna nini, mfuko huku kuna nini. Na kama ilivyokuwa nyinyi hamjui katika mifuko, na mimi pia sijui katika mfuko yoyote. Pengine nakwambia kuna senti tu ngapi, sijui. Sasa hii yaitwa alghaibu nisbi, ambayo labda huyo hajui, lakini mwingine ajua. Alghaibu nisbi, inapotajwa ghaibu haikusudiwi ghaibu hii. Wewe wajua kwenye draw zako una shilingi ngapi? Wajua akaunti yako benki kuna ngapi? Mimi sijui, pengine hata mwanao pia hajui akaunti yako ina shilingi ngapi, lakini mwenyewe wajua mimi kuna pesa kadhaa katika akaunti yangu benki. Sasa si ghaibu kwamba wewe ni ghaibu kwa mwingine, sababu hujamwambia, na ukimwambia ghaibu imeondoka kwake pia. Hii yaitwa alghaibu an-nisbi. Kisha kuna alghaibu almutlaq. Alghaibu almutlaq hii ndiyo anayotengenezewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hakuna namna kwa yoyote kuweza kujua. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ni alimul ghaib, Mola ni alimul ghaib, lakini ametangaza ndani ya Qur'ani kwamba fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul, hamdhihirishi wala hamfungulii mlango wa ghaibu yoyote ila alomridhia min rasul, naye ni mtume. Nini ya bayani?
Mtume alayhi salatu wassalam, Mola amemfungulia baadhi ya milango ya ghaibu, ikawa ajua kwamba hili litakuwa kadhaa, na kujua kwake hakutanguki kwa sababu Mola amemfungulia mlango wa ghaibu. Ndio hadithi vile vile katika Sahihi Imam Muslim katika kitabu al-Iman, kuna bwana yule aliyokuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, aina abi? Babake alikuwa shakufa kitambo, amuuliza Mtume, aina abi, babangu yuko wapi? Mtume akamwambia finnar, yuko motoni. Angalia sasa, Mtume azungumza mambo, lakini amefunguliwa mlango, amwambia finnar, yuko motoni. Yule bwana akaondoka mnyonge maskini, yeye alikuwa anataka ambiwe lingine, amepata lingine, aondoka na unyonge. Hadithi yasema, na iangalieni katika Sahihi al-Imam Muslim katika kitabu al-Iman, na ni katika hadithi ambazo kwamba zataka zifanywe darasa hasa. Yule bwana hadithi yasema, falamma qaffa, alipoondoka katika hali ya unyonge, daahu, Mtume alimuita akamwambia, inna abi wa abaka fi nar, babangu na babako wako motoni. Hadithi hii ina utata mkubwa. Hadithi hii Mtume amwambia, inna abi, babangu, wa abaka, na babako, fi nar. Ndio utasikia kuna mashaikh wengine babake Mtume humtia motoni. Mwambia bana, hadithi iko, ndiyo iko katika Sahihi Muslim, kitabu al-Iman, lakini angalia ulama na shurah wamesemaje. Usimtie babake Mtume motoni tu. Hadithi iko, lakini hal mafuhumu ka sahih, mafuhumu yako wewe katika hadithi ni sahihi. Hii hadithi iko, kaiangalieni katika Sahih Muslim, inna abi wa abak. Kwa hiyo kuna watu babake Mtume na mamake Mtume huwatia motoni kwamba kwa motoni. Babake Mtume kwa hadithi hii, inna abi wa abaka fi nar. Mamake Mtume kwa hadithi ile ya kwamba Mtume alisema nilizuru kabri ya mamangu, kamwomba Mwenyezi Mungu, nilimwomba Mwenyezi Mungu kuzuru kabri ya mamangu akaniruhusu, na nikamwomba kumtakia istighfari, sikupewa idhini. Hadithi nayo hii rawahu aljamaa. Kuna wengine ndio humtia mamake Mtume motoni kwa hadithi hii. Wameona Mtume alikatazwa kumwambia istighfari mamake, kwa hiyo ndio wapi wamejenga hoja namna hiyo. Lakini tukwambia babake Mtume na mamake Mtume ni wa peponi. Alimamu Suyuti ameandika rasail zaidi ya 5 katika kadhia hii, si kadhia nyepesi. Usimtie motoni babake Mtume, usimtie motoni mamake Mtume. Wewe babako ukiwa motoni hutolala kutwa leo, hutakuwa na raha. Mbona babake Mtume? Na kama ni hadithi, hayo mafuhumu unayofahamu wewe sio. Ni maudhui haya marefu ya babake Mtume na mamake Mtume wako wapi? Ni maudhui marefu sana, lakini tuonyesha kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa akifunguliwa baadhi ya milango ya ghaibu. Yule aliuliza babangu yuko wapi? Mtume akamwambia finnar. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam katika baadhi yalofunuliwa ni huu Uislamu aliona sura ya mwanzo ambayo alikuwako na sura ya mwisho ambayo hayuko. Lakini Mtume kwamba inna al-islama badaa ghariban, Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni, yeye ndio alioanza, ikawa ni mgeni kwa watu. Watu wameabudu, wamezoea kuabudu masanamu, waambiwa msiabudu masanamu. Watu wamezoea mambo kadhaa wa kadhaa ambayo kwamba hayamridhi Mola, sasa waambiwa msiyafanye. Undhur ila hadhihi alghurba, inna alislama badaa ghariban, mtu alilolizoea aambiwe msifanye, huwa ni kazi kubwa hiyo. Sasa watu wabadilishe ile system ya maisha yao, la tushiriku billah, msimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakuna Lata, hakuna Uzza. Afaraitum Lata wal Uzza wa manata athalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma sammaytumuha antum wa aba'ukum. Yenyewe ile tuambiwa tufanye kadhaa, tuambiwa tusifanye kadhaa, na ndio dini ya Mungu kama alivyosema Maulana Sha'rawi, dini yote iko katika na Qur'an yatuambia yuti alhikmata man yasha'u wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khayran kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Maulana Sha'rawi asema dini yote ni vilima viwili, if'al la taf'al, Hadha huwa dinu kullu. Na if'al imegawanyika kwenye sehemu mbili, kuna if'al wujuba, fanya kwa kuwa ni lazima, kuna if'al kwa ni sunna, sababu ni khiyar. Na la taf'al, usifanye kwa kuwa ni haramu, la taf'al, usifanye ni makruh. Sasa dini yote ukisoma ni if'al la taf'al, if'al kwa vigawanyo vyake viwili, la taf'al kwa vigawanyo vyake viwili. Sasa watu waambiwe maneno haya, if'al hapa, la taf'al, hawakuzoea, wamezoea uhuru, mtu afanye lile atakalo, aseme atakalo. Sasa wawekewa spidi gavana, usende namna utakayo, lazima uende kwa namna kadhaa. Ikawa ndio ghurba hii aloishiria Mtume, inna lislama badaa ghariban, Uislamu ulianza ni mgeni. Mtume kwa taufiki Mola alompa akapigana jihadi, ule ugeni ukaondoka, watu wakafahamu hakikata alislam, wakaendelea na Uislamu uliokuwa mzuri, Uislamu uliokuwa sahihi, Uislamu wa kupendeza, Uislamu unamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume akafahamisha wasayaudu ghariban, na utarudi Uislamu uwe ni mgeni kama badaa, kama namna ulioanza. Sasa hapa ndio mahala pataka paangaliwe kwa makini. Kwanza ndiyo ghaibu, Mtume azungumza jambo la ghaibu, na jambo kama alizungumzia Mtume litakuwa, lakini tuangalie alfarq baina alghurbatayn, tofauti ya ghurba mbili hizi, ugeni wa kwanza na ugeni huu wa mwisho. Utaona alghurbatu alula ni watu hawaijui dini, kama tulivyoashiria, wana tembo, watu wafanya haya na yale, hawajali, hakuna spidi ya gavana ya kuzuia, ikaondoka wapi hiyo ghurba. Lakini hiyo ghurba ya pili sio kwamba itakuwa watu hawajui dini. Tayib, itakuwa pengine watu dini wajua hawatumii au hawajui, kama stage ambayo kwamba leo tumefika, mambo ya dini wengi hatuyajui na tuko ndani ya dini, kwa sababu hatusomi na hatupendi kukaa na waliosoma, bali tuwabughudhu hasa wale waliosoma, kwa sababu leo kama tunavyosema mara nyingi, kuna lugha ambayo kwamba tuweza kuita wimbo wa taifa, utasikia kwamba nawe kuna mashehe siku hizi hivi, kama wimbo wa taifa kuna mashehe nawe. Sasa suala, mashehe tu ndio hakuna, wengine wote wako, au ima mashehe tu wabakisha, au tukiwatoa na wengine tuwatoa pia. Kuna waume nawe siku hizi, mtu akija kuposa usimwoze binti yako, kwa nini kuna waume nawe siku hizi? Yaani hakuna waume pia, kuna wake nawe siku hizi, usiende kuoa hakuna wake. Kuna matajiri siku hizi, kuna viongozi siku hizi, lakini vyote kana kwamba viko, lakini mashehe tu ndio hakuna. Kuna mashehe nawe siku hizi bwana, hebu tuambeni watu wasema hakuna mashehe, vingine vyote viko, mashehe tu ndio hakuna. Sasa utaona hili kwanza la kudharau viongozi au mashehe pia ni moja ambalo kwamba lasababisha ile ghurba thania. Ghurba thania imetofautiana na ile ya kwanza. Kule watu hawajui, walipojua walipiga makamama. Hivi sasa inaweza kuwa hawajui au wajua, lakini kujua kwenyewe pia hakuna msimamo, hakuko sawa. Na taban tukiangalia waqi, huo waqi tukiuangalia waonyesha wasayaudu ghariban kama bada, Uislamu utarudi uwe ni mgeni kama namna ulivyoanza. Tuangalie Uislamu katika majumba yetu, tuangalie Uislamu katika kula kwetu, tuangalie Uislamu katika kuvaa kwetu, tuangalie, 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 ndivyo tulivyofundishwa. Tukila twala tulivyofundishwa ni Mtume, tukinywa twala namna tulivyofundishwa ni Mtume, tukitembea tutembea namna tulivyofundishwa ni Mtume, tukifanya lolote. Unapoingia msikitini, ukimwona mtu ameingia kwa guu la kulia, usifikiri kwamba ana fikra ni sunna. Aliposikia pale ilikuwa guu mbele la kulia lilitia tu likaingia, sio kwamba ana fikra hii ni sunna nafanya Mtume ataka hivi. Na saa akitoka pia ukimwona ametanguliza guu la kushoto, usione kwamba ana fikra hii ni sunna, ndilo lilokuwa wakati wake. Akifika pale guu la kulia ndio liko mwisho, na nne akaanza kwa guu la kushoto. Si fikra kwamba hii ni sunna, ni hali inayotokea tu. Hii Hali huenda mtokea mtu fikra ya kwamba hii ni sunna, alhadiyu almuhammadiyu sahih, maongozi ya Mtume, mafundisho ya Mtume yaliyokuwa sahihi kwamba ni hivi, hana fikra hiyo. Sasa wasayaudu ghariban, wasayaudu ghariban, na ile ghurba imekwenda mpaka imeingia ndani ya swala, ndani ya misikiti. Mmoja katika ulama ul-Yaman ameandika kitabu kwa unwani Rafu al-ilmi, kuondoshwa elimu. Hii pia ni katika hizo bishara ambazo Mtume au katika habari ambazo Mtume alizielezea hii elimu kwamba kutakuja wakati iinuliwe, Mungu atainua elimu, lakini atainua namna gani? Bayani Mtume ametupa, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, Mola haiondoshi elimu kuivua namna hii kwamba jana ilikuwa jua, ukiamka umefilisika, hujui chochote. La, Mungu elimu haiondoshi namna hiyo, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, elimu Mungu haiondosha kwa kuondosha wanaozuoni. Tuangalieni sasa Mombasa, sisi tuko Mombasa, wanaozuoni wako wapi? Na kipimo cha wanazuoni jamani, si mayowe kama hivi mnavyosikia. Mayowe mengi si elimu, si hamasa, sio kipimo cha ilmu. Ilmu ni kitu mbali na mayowe ni kitu mbali. Ilmu ni kitu mbali na kuzungumza kwa hamasa ni kitu kingine mbali. Aweza kuwa mwingine na hamasa za kupita mpaka, akizungumza kuta hutetemeka za msikiti, si mwanachuoni. Na mwingine mwanachuoni hajui kuzungumza. Hatuna vipimo sisi za kujua mwanachuoni ni nani na mezani. Ukitaka chakula hupimiwi kwa futi, chakula hupimwa kwa mizani, nguo hupimwa kwa futi. Kuna kitu kile kipimo chake. Sasa elimu nayo imekosekana ili ipatikane ile ghurba alizungumzia Mtume, wasayaudu ghariban. Kukosekana ulama ndio kuleta ghurba. Sasa utakwenda kusoma kwa nani? Na sasa ulama hakuna, makhatibu wako wenye hamasa alhamdulillah, wengine tangu kwa matumboni kwa mama zao huanza kuhamasishika huko kwa maneno saa zote niwasikia, lakini sio kipimo cha ulama. Si kwamba wale ni ulama mutahamisun, la, khutaba si ulama. Ilmu ni kitu mbali, ilmu ina kipimo chake, ilmu ina namna zake. Wasayaudu ghariban kama bada, Mtume asema Uislamu utarudi wa mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba. Mtume akaulizwa ghuraba ni wageni. Man alghuraba ya Rasulullah, ya Rasulullah, umetuambia tuba furaha ni za wageni hapo zama za mwisho ambapo Uislamu utakuwa ni mgeni. Man hum alghuraba, wageni ni kina nani ya Rasulullah? Hapa tumaliza hotuba yetu na kila mmoja achukue kipimo ajiangalie, hal huwa min alghuraba am la? Je, wewe ni katika ghuraba au humo? Na bayani ni kwa Mtume, la minni wala minnak, ana almuballigh. Lakini bayani ya ghuraba ambao Mtume amewapa bishara, fatuba lilghuraba, ikiwa tuba ni shajaratun fil janna, ikiwa tuba ni furaha ya kuendelea, lakini fatuba lilghuraba. Uislamu utakapokuwa mgeni zama za mwisho, furaha ni ya wale wageni. Mtume akaulizwa, ya Rasulullah, kina nani ghuraba? Kuna riwaya nyingi ambazo zimepokewa. Moja katika riwaya Mtume anasema an-nusau min alqabail, ni wale wanaojivua katika makabila. Si kujitoa katika kabila lako, lakini unapoona jamaa hawako sawa, unalowaambia hawalisikii, ukajitenga na wao, lillahi wa fillah, lillahi wa fillah, wewe una bishara, fatuba lilghuraba. Sisi ni wachache ambao lao utaona watu wako na wrong side hawako sawa, kusema la, mimi bwana niacheni kama nilivyo. Sisi tusema kifo cha wengi ni harusi bana. Kuna maneno yetu ya shetani haya, wacha tushike. Rawahu shaitanu fi musnadihi, hiyo iko katika musnad ya shetani, kifo cha wengi ni harusi. Katika musnad ya maimamu hakuna kifo cha wengi ni harusi kabisa, lakini sisi tumeunda kama tulivyounda nyingine, msafiri kafiri, maneno haya tunaona mambo ambayo mengine ni machafu. Tuna lugha msafiri kafiri, tunaona mtu hajali bana, mbona usali msafiri, msafiri kafir, msafiri kafir, min aina ataka hadha msafiri kafir? Kifo cha wengi ni harusi. Man qala laka dhalik, anakuambia kifo cha wengi ni harusi ni nani? Man qala laka dhalik. Lakini sisi hatuna msimamo katika dini. Hawa watu nimewanasihi, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara, umewanasihi kama sindano, Ukajitenga na wao. An-nusau min alqabail, wenye kujitenga katika makabila. Lakini hufai kwanza kujitenga mpaka utoe juhudi yako kuwa nasiha wale watu, si kuwakimbia tu. Kama umefeli, na kuna njia moja kubwa ambayo mara nyingi sisi hatufeli. Nakumbuka safari moja hapa Subara Hall tulikuwa na muhadhara asemi, aliuliza nyinyi kama walimu wengine hapa ni mudarau almadaris, kijana mkimwona haisikii mfanye nini? Tukamwambia habibi, kijana kama hasikii sisi tumfukuza. Kwa nini kumfukuza? Asije akatuharibia na wengine, na wengine wakiharibika nao, yani itakuwa nyinyi kazi yenu kufukuza tu. Akatuuliza hakuna lingine? Tukafikiria walimu na vilemba vyetu wengine, tukashindwa kujibu. Asema je, kumwombea dua? Kumwombea dua je? Angalia kazi nzuri. Wewe mwanao anapokuwa na matatizo, wewe ufikiria kumpeleka jela, sio? Kwenda kumshtaki mjini askari, kumwombea dua nako. Nyumba familia yako na matatizo, kuiombea dua. Pengine hata mwenyewe ataka kuomba dua. Wewe mwenyewe unaomba dua, ataka kuomba dua. Sasa sio kwamba familia imekuwa jongo, wewe ukaikimbia tu, la, ipe nasaha kwanza, wa ansahu lakum. Nasaha imefeli, omba Mungu kuiombea familia yako. Qala rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'mina wa lilmu'minina wal mu'minat. An-nisa'u min al-qaba'il, Mtume asema. Katika riwaya nyingine Mtume alipoulizwa ghuraba ni kina nani, alisema unasun salihuna qalil fi nasi su'in kathir man ya'sihim aktharu mimman yuti'uhum. Mtume alibainisha ghuraba, asema unasun salihuna qalil, ni watu wema lakini watakuwa kidogo. Watu wema watakuwa kidogo. Kama sasa tunavyoangalia wema imekuwa ni kama nzi mweupe tunavyosema Kiswahili, kumwona mwema, wala msiangalie madhahiri, pengine madhahiri nyingine na hali nyingine, lakini Mtume asema ghuraba unasun salihuna qalil, ni watu wema kidogo, fi nasi suin, watakuwa wametangamana na watu waovu kathiri wengi. Ukiangalia mitaani, ukiangalia barabarani, mpaka msikitini saa nyingine utaona kuna vituko kuliko wanaowasikiliza. Hao ndio ghuraba katika tafsiri nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika baadhi ya riwaya Sayyiduna Abdullah ibn Amr ibn al-As alisema laisa shay'un ahabbu ila Allahi min al-ghuraba, hakuna kitu kinachopendekeza kwa Mungu kama ghuraba. Akaulizwa man humul ghuraba, akasema kuwabainisha ghuraba ni alfararuna bidinihim, wale wanaokimbia kwa ajili ya kutaka usalama wa dini yao. Hapa mimi nikikaa dini yangu itaniharibikia, huyu nikitangamana naye ataniharibia dini yangu, hiki nikikisikiliza kitaniharibia dini yangu, hiki nikikiangalia alfararun, wakimbia. Nini kinachokukimbiza? Dini, wataka usalama wa dini yako. Wewe angalia mahala kama kuna hatari kuwapata watu, upite pale, na ukipita tushapia spidi kabisa. Nini kuna hatari hapa? Dini yako uifikiriaje? Dini yako waichuzi. Alipoulizwa maslaha ya dini yao, tuache ile kadhia kwamba kifo cha wengi ni harusi. Angalia maslaha ya dini. Dini ndio rasilimali yako. Mtu acheze na rasilimali. Dinu rasu malik, dini ndio rasilimali yako. Chunga sana dini yako. Afadhali uharibikiwe ni nyingine, waweza ukafanya badili. Ukiharibiwa ni makazi, tunaweza kufanya mchango. Umeharibikiwa ni safari, tunakufanyia donation sisi, lakini umeharibikiwa ni dini, ni kazi hiyo. Kwa hiyo chunga dini yako. Alghurba, inna alislama badaa ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Tuchunge sana dini katika maneno yetu, tuchunge sana dini katika vitendo vyetu, tuchunge sana dini katika muamala wetu, tuchunge sana dini ndani ya manyumba yetu, tuchunge sana dini katika hali zetu zote. Tembea kidini, cheka kidini, kasirika kidini. Dini imekwambia ukasirike wapi? Sisi ukasirika na mengine. Mwanao akikuharibia biashara, akikuharibia makazi, angalia sera ulizokuwa nazo. Baba wengine mpaka majumbani wakiingia hubadilisha, muuliza mkewe, mwana haramu hayuko? Mwana haramu ashakuwa mwana haramu tena. Nini amekuharibia kazi? Lakini akiharibu dini mwana halali. Dini ikiharibika, dini ikiharibu mwana halali.
Kazi kama kuharibia jina hubadilika, maana haramu, na wengine kwa zile hasira nyingi hutia na kitono, maana haramu hutia na kitono pia, maana limekuwa la haramu kubwa sana. Tumchungeni Mwenyezi Mungu, tuangalieni almanhaju nabawi, twende Mtume alivyotufundisha. Kama tuko jongo turekebishe, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie katika marekebisho. Wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabila. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا.